Hii ni vita kali kati ya wamiliki hawa wawili wa vituo vya habari. Mmiliki wa kituo cha EFM Majizo, CEO wa EFM na TVE, amekuwa akionewa sana na mmiliki wa kituo cha Wasafi TV, hapa si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Wamiliki hao wawili wamekuwa wakichuana kuchukuliana watangazaji ambao wamekuwa wakisikika vyema kabisa wakiwa ni maarufu, na hivi ndivyo tunavyoweza kusema kwamba watangazaji hawa wawili ambao ni Maulid Kitenge pamoja na Gerald Mhando ambao walikuwa ni watangazaji wa EFM, CEO wake akiwa ni Majizo. This time siku ya leo wamekuwa ni watangazaji wa Wasafi TV. Wamepokelewa kwa mbwembwe, wamepokelewa kwa shangwe, na kipindi hiki ambacho watakuwa wakitangaza ni kipindi cha Good Morning, ambaye wamemkuta ni Zembwela ambaye ni mwenyeji wao. Wamepokelewa kwa shangwe kubwa na pia wameonyesha umaridadi wao kwamba wao ni watangazaji maarufu. Kama ambavyo unaona kwenye picha hii, Zembwela pamoja na Maulid Kitenge wameonekana wakifurahi mno, kwani waliwahi kuwa pamoja katika redio ya Wasafi TV, lakini baada ya hapo Maulid Kitenge akaweza kuondoka na kurudi nyumbani EFM. Siku ya leo unaambiwa ni siku ya furaha kwa pande zote mbili, nikimaanisha kwamba kwa upande wa Maulid Kitenge pamoja na upande wa Gerald Mhando, ambao watu hawa wawili walikuwa katika redio moja ya Majizo, CEO wa EFM, wakitangaza katika kipindi cha Joto la Asubuhi. Siku ya leo unaambiwa wamekuwa ni watangazaji ambao watakiwasha pale Wasafi TV katika kipindi cha Good Morning. Kama ambavyo unaona mjitu hizi tatu zinakiwasha kinoma noma. Bwana, vita kali imeendelea kuwepo kati ya mwanamuziki Diamond Platnumz, CEO wa Wasafi TV, CEO wa Wasafi FM, kuwachukua watangazaji maarufu kutoka EFM mpaka Wasafi TV. Maulid Kitenge, msomaji wa magazeti ambaye alikuwa akisoma magazeti EFM na hivi sasa amesoma magazeti katika Wasafi TV, Good Morning, kipindi hicho cha Good Morning, kipindi pendwa kabisa na kipindi ambacho watu wengi wanapenda kukifuatilia asubuhi kwa sababu kina mambo fulani hivi ambao watu watakuwa wakisikiliza taarifa, wakifahamu vitu ambavyo vimejiri siku inayoanza kabisa na ni siku ya kwanza kabisa siku zote. Unaambiwa EFM imekuwa na vipaji vingi, watangazaji maarufu kama unavyoona Maulid Kitenge, ambapo aliweza kuonesha umaridadi wake akiwa katika kipindi cha Joto la Asubuhi, kipindi cha usomaji wa magazeti, na siku ya leo amehamia upande wa pili wa Wasafi TV. Siku zote unaambiwa pesa ndio kila kitu. Pesa ndio kila kitu. Asilimia kubwa watu tunafanya kazi ili tuweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuangalia maisha tunaishi vipi, tuishi maisha mazuri, lakini pia tusaidie ndugu zetu, familia pamoja na jamaa ambao wanatuzunguka. Lakini pia kikubwa ni kwamba maisha yawe mazuri na tuishi kwenye sehemu iliyokuwa ya kifahari kidogo. Ukimwangalia Gerald Mhando ambaye alikuwa ni msemaji na ni mtangazaji wa EFM, hivi sasa ameonekana akifurahia sana akiwa kwenye maiki za Wasafi TV. Nini ambacho kimempeleka hapa? Na hutosita kwamba ni pesa. Pesa ndio kila kitu ambacho kimeweza kumpeleka Gerald Mhando Wasafi TV ni pesa, hakuna kitu kingine. Na umaridadi wake, uchambuzi wake utaonekana katika kipindi cha Good Morning katika Wasafi TV.
Mwanamuziki Diamond Platnumz ameendelea kufanya mapinduzi ili kuiboresha TV yake ya Wasafi, lakini pia kuiboresha radio ya Wasafi TV kama ambavyo unavyoona kwamba wachambuzi hawa maridadi, wachambuzi hawa ambao ni maarufu, wachambuzi hao wanaosikika kutoka EFM this time watakuwa ni wachambuzi katika radio ya Wasafi FM na Wasafi TV. Kwa upande wa Majizo ameonekana kutofurahishwa mno kwa kitendo hiki cha Diamond Platnumz kufanya hiki ambacho amekifanya. Diamond Platnumz kuwachukua watangazaji wawili kwa mpigo imekuwa ni anguko kubwa sana kwa EFM. Asilimia kubwa wanasema kwamba hiki alichokifanya Diamond Platnumz ni ile ambayo ameanza nayo, alianza nayo katika harakati za muziki Bongo Flava. Mwanamuziki Diamond Platnumz alikuwa ni msanii wa kwanza kabisa kuonesha nia ya kulipa mshahara, ya kulipa kiasi kikubwa sana cha fedha pindi atakapoweza kufanya show, na hivi ndivyo ambavyo anafanya kwenye tasnia ya habari, na hivi ndivyo anavyofanya kwenye tasnia ya vyombo vya habari, especially kumtoa msanii, kumtoa mtangazaji kutoka sehemu moja kwenda kwenye kituo chake cha Wasafi TV. Zembwela na Maulid Kitenge waliwahi kuwa kwenye kipindi kimoja hapo Wasafi kabla Maulid Kitenge hajatoka, hajarudi EFM na hajakaa muda mrefu, na hivi sasa amerudi tena Wasafi TV. Kuna nini? Hii inaweza kusema kwamba kuna vita kati ya wamiliki hawa wawili, wamiliki wa EFM pamoja na wamiliki wa EFM na Wasafi TV. Mmiliki wa Wasafi TV ni mwanamuziki Diamond Platnumz na mmiliki wa kituo cha habari EFM ni Majizo, CEO Majizo, ambaye naye pia amenukuliwa kuwa na historia fulani ambayo siku zote imekuwa ikiwa chachu kwa vijana ambao ni wapambanaji. Ukiangalia kwa upande wa Gerald Mhando pamoja na Maulid Kitenge waliwahi kufanya kazi pamoja hapa, ambapo tukizungumza kwamba wamefanya kazi katika kituo cha EFM. Diamond Platnumz aliwahi kusema kwamba mimi nitakuwa msanii wa kwanza kuwa na kituo maarufu cha utangazaji cha habari ambacho kitakuwa kinasikika duniani kote, si Tanzania tu bali Afrika Mashariki, Afrika na duniani kote. Hiki ndicho amekifanya mwanamuziki Diamond Platnumz, na hiki ndicho ambacho anakifanya mwanamuziki Diamond Platnumz, kuwaondoa watangazaji maarufu kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine ambacho ni kituo cha Wasafi TV. Asilimia kubwa watu wanasema kwamba umaridadi wa Maulid Kitenge pamoja na Gerald Mhando wakikutana na Zembwela, kipindi hicho cha Good Morning cha habari za asubuhi kitakuwa ni kipindi burudani kabisa kwa watazamaji. Watu watafurahi mno, watu wataenjoy pale Chumvi, pale Gerald Mhando na pale Zembwela wakisoma magazeti kama unavyoona hivi sasa. Ni kipindi pendwa na ni kipindi ambacho kitakuwa na umaridadi wa hali ya juu. Vitu vingi vitaweza kupatikana katika kipindi hiki cha Good Morning, kipindi hiki cha Zembwela, Maulid Kitenge pamoja na Gerald Mhando, kama ambavyo unaona wakipiana tano, wakifurahia, unaambiwa ni utatu mtakatifu huu uliokamilika. Bana, siku zote unaambiwa tafuta pesa, pesa ndiyo kila kitu na